Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, MORUWASA, imeanza kutekeleza agizo la Waziri wa Maji Juma Aweso kutembelea na kukagua vyanzo mbadala vya maji ili kuendeleza mradi na kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro. Taarifa yake Happy Mremi kutoka mkoani Morogoro inatutaarifu zaidi.
Jopo la wataalam kutoka Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji MORUWASA imefika Mgeta, wilaya ya Mvomero mkoani hapa na kukagua chanzo cha maji mto Mgeta na maporomoko ya maji ya Hululu, ambapo mkurugenzi mtendaji wa MORUWASA akieleza dhima nzima ya ziara hiyo.
Kutokana na maandiko na taftishi inayoendelea chini ya mradi mkubwa wa UFD wa kuboresha huduma za maji Morogoro. Katika andiko hilo inaonekana mto huu ni mto muhimu ambao ukiweza kuendelezwa unaweza ukasaidia maji maeneo ya njiani kuelekea Mlali, Mzumbe, lakini kufika Morogoro manispaa. Kwa hiyo tumeambatana na wataalamu kutoka Wizara ya Maji, lakini pia na wadau wa maendeleo na mtaalamu mshauri kutoka Ateria na Norplan ambao wanafanya kazi hii ya kutafuta vyanzo mbadala kwa ajili ya mahitaji ya maji mkoa wa Morogoro, lakini mahususi kwa mji wa manispaa ya Morogoro.
Aidha, imeelezwa kuwa chanzo hiki kikiendelezwa kina uwezo mkubwa wa kusambaza maji manispaa ya Morogoro, hasa katika maeneo yenye changamoto ya maji.
Hadi sasa tumeshafanya utafiti wa awali na kuona mto huu ni mmoja wa chanzo kinaweza kutumika kwa ajili ya mji wa Morogoro. Na vyanzo vingine vitatu pia tumeshavibaini ambavyo ni mto Mbezi, mto Zivue na mto Ziwai.
Vyanzo vya maji kutoka mkoani Morogoro vimekuwa vikihudumia mikoa jirani ya Pwani na Dar es Salaam, ambapo hali ya ukosefu wa mvua imepelekea mikoa hiyo kupitia changamoto ya maji kutokana na miti mingi kupungua wingi wa maji. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.